Mheshimiwa Profesa Mwandosya atamalizia na Mheshimiwa Naibu Waziri Masele. Naibu Waziri Masele atamalizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii kuwa mmoja ya wale ambao mwanzo kabisa kabla tujaendelea nasema naunga mkono hoja hii. Mheshimiwa Spika, nawapongeza na kuwashukuru sana Watanzania kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, na imani hiyo wameionyesha Jumapili iliyopita kwa kutupa kura nyingi za kutosha na kutupa viti 16 vya udiwani kati ya 22. Hii ni ishara ya yale yanayokuja mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Mheshimiwa Spika, nisisahau kukupongeza wewe. Mheshimiwa Spika, umelisimamia Bunge na hasa mkutano huu, mkutano ambao wengi tulikuwa na wasiwasi kama ungefanikiwa kutokana na mabadiliko ya mfumo wa bajeti na mzunguko wa bajeti, lakini ulitulia ukasema inawezekana na imewezekana. Tunakushukuru sana. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Mgimwa, samahani, kwamba kazi ya waziri wa fedha katika nchi maskini ni sawasawa na kazi ya kuwa waziri unayeshughulikia na nevi katika nchi ambayo haina bahari. Ni kazi ngumu sana, lakini ni kazi ambayo wameifanya kwa ufanisi, wametuletea bajeti nzuri hapa. Kwa kweli nawapongeza sana yeye na manaibu waziri. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, mimi sitazungumzia masuala ya kiuchumi wala ya kifedha. Mimi nitarudi kwa masuala ambayo tunajiuliza, Mtanzania ni nani? Maana ndio Mtanzania huyo atakayeliendeleza hili taifa na kuendeleza uchumi. Sasa sifa ambazo zinatutambulisha sisi kama Watanzania kokote duniani tukienda ni zifuatazo 10. Wanasema Mtanzania ni mtulivu, wanasema Mtanzania ni mtu makini, wanasema Mtanzania ni mwaminifu. Tukiwa kundi la watu wanasema Mtanzania sio mgomvi, wanasema Mtanzania ni mpatanishi, wanasema Mtanzania ni kiongozi asilia, yani is a natural leader. Wanasema Mtanzania ni mpenda amani, Mtanzania ni mpole, Mtanzania mcha Mungu, lakini kwa yote Mtanzania ni mstaarabu. Sasa ni tuanze kujipima haya yanayotokea siku hizi yanaendana na haya ambayo wenzetu wanatuona kama Watanzania na sifa zote hizi. Basi nadhani tujirudi tuseme nini kimetokea. Nilisema hapo awali kwamba katika maisha ya taifa shetani huwa anapita. Basi tuamini kwamba shetani anapita, atashindwa, na kipindi hiki ni cha mpito tu. Sasa tunaelekea katika kuhitimisha dira ya taifa ya 2025 na vile vile tunaelekea katika kuhitimisha malengo ya milenia. Lakini tutahitimishaje malengo haya ya milenia mwaka 2015 na vile vile yale tuliyoyalenga kuyafikia katika dira ya taifa 2025? Mimi naongeza sifa nyingine ambazo lazima tuwe nazo kama Watanzania. Lazima tuwe na nidhamu. Na nidhamu hiyo sio Watanzania tu, lakini sisi viongozi ndio tuonyeshe mfano. Nidhamu kitu muhimu sana. Cha pili, lazima tuenzi na tupende kazi yoyote ile tunayoifanya. Hiyo ni moja ya sifa ambayo itatuwezesha kufikia hapo tunapotaka kwenda mwaka 2015 na mwaka 2025. Lakini vile vile tuendelee kukataa na kupiga vita kwa nguvu zetu zote rushwa na ufisadi. Tutafika. Tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Tunavyozungumza ni kama vile hatutoki Tanzania, ni kama vile ni wageni wa nchi hii, na matendo yetu hayafanani na kuipenda nchi yetu. Tutakwenda wapi Tanzania ikivurugika? Mheshimiwa Waziri Mkuu ametukumbusha asubuhi kwamba sisi ndio tegemeo la mataifa yote. Yakiharibika huko wanakuja huku. Sasa sisi tutakwenda wapi? Tutakwenda Malawi? Tutakwenda Zambia? Tutakwenda Kenya? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tuipende nchi yetu. Uzalendo, uzalendo ni jambo muhimu sana. Kila nchi, wa Amerika hata ufanye nini, watasema vyama vingi, watasema sijui demokrasia, watasema haki za binadamu. Kitu kikubwa zaidi wanasema wao ni Wamarekani. Na sisi pamoja na yote hayo, mwisho wa siku, mwanzo wa siku, sisi ni Watanzania na hii ndio nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, hatuna mahala pengine pa kwenda. Tuipende nchi yetu kama tunavyoimba kwenye Tanzania Tanzania. Na kama tungekuwa tunaimba na vyama vya siasa, huo wimbo wa Tanzania Tanzania na kupenda kwa moyo wote ungekuwa ndio wimbo wa kwanza kuimba, alafu baadaye nadhani hata vurugu hazitakuwepo. Sifa nyingine katika hizo sifa tano ambazo tunaweza tukawa nazo na tukiwa nazo tukiwa nayo tunaweza tukafikia malengo yetu ya dira na malengo yetu ya milenia ni kujiamini. Taifa lisilojiamini na watu wasiojiamini hawawezi kufanikisha malengo yao hata siku moja. Tunazungumza kama vile taifa hili hatujafanya kazi, Chama cha Mapinduzi hakijafanya kazi, serikali haijafanya kazi. Mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Hata wengine wanasema miaka 50 ya uhuru na wao wana miaka 30. Wanazungumza miaka 30 ya uhuru, miaka 50 ya uhuru, hawajui hata tulikotoka. Anasema hamna kitu kilichofanyika. Maajabu kabisa. Maajabu kabisa hayo. Sasa wenzetu wanatuona vizuri sana, wanatuona vizuri sana. Na Mheshimiwa Sira ametukumbusha katika hotuba yake. Anasema Benki ya Dunia kwa vigezo vyote ile inasema Tanzania ni moja ya nchi zinazokuwa kwa haraka sana duniani. Sisi tunasema hamna kilichofanyika sisi wenyewe. Mheshimiwa Sira ametukumbusha kwamba Kamisheni ya Uchumi ya Africa inasema Tanzania ndio nchi itakayokuwa kwa haraka sana kati ya nchi 10 ya Africa. Sisi tunasema hamna kilichofanyika. Shirika la kimataifa la fedha IMF linasema Tanzania ni moja kati ya nchi 10 duniani zitakazokuwa kwa haraka sana ifikapo 2015. Sisi tunasema hapana, hamna kilichofanyika. Tusipojiamini sisi wenyewe, nani atatuamini? Sisi tungesema kama mnatuamini hivyo, basi sisi tufanye makubwa zaidi. Ndipo tunavyoweza kuendelea kwa kasi zaidi. Hasa Mheshimiwa Spika, mwaka 2014 kuna chaguzi za serikali za mitaa. Mwaka 2015 kuna uchaguzi mkuu. Mimi naamini Watanzania watachagua mambo matano mwaka 2014 na mwaka 2015. Watachagua amani dhidi ya shari. Watachagua upendo dhidi ya uhasama. Watachagua mshikamano dhidi ya mfarakano. Watachagua utulivu dhidi ya fujo. Watachagua nuru dhidi ya giza. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kupongeza Chama cha Wananchi CUF kwa kushinda kiti cha ubunge Na ndiyo demokrasia na ndiyo jinsi nchi inavyokwenda. Mheshimiwa Spika, nakushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii. Nawashukuru waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Naunga mkono hoja. Asante sana.
Sasa nimwite Mheshimiwa Naibu Waziri Masele.
Asante.